Hata akili mkiwapima wako na akili? Bas. Na mimi sijasema hawana akili, Wakenya ndio wamesema hawana akili. Tumekubaliana? Budalang'i hoye! Busia hoye! Zwe, nyinyi wachana na jina ya William Ruto. Hawa Wakenya wanataka kujua sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani. Wachana na fitina, wachana na sarakasi, wachana na vitimbi. Kenya inataka kusonga mbele. Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi wenye akili duni. Hawajui mambo ya kupanga Kenya. Kazi yao ni matusi, kazi yao ni fitina, kazi yao ni sarakasi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni ubaguzi, na wanataka kugawanya taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia hawa jamaa, hamutaweza kugawanya taifa letu la Kenya. Tutaunganisha Kenya iwe Kenya moja, na Wakenya wote watatembea pamoja. Ama mnasemaje watu wa Budalang'i? Mnasema tutatembea pamoja? Wale majamaa mmewasikiza, si watakuja hapa, watawaambia maneno matatu. Watawaambia Kasongo must go one term. Hiyo inaweza kubadilisha Kenya? Hiyo inaweza kubadilisha Kenya? Hamutasikia wakisema vile watoto wetu watasoma. Hawatawaeleza vile barabara inajengwa. Hawataeleza nyinyi vile universal health coverage itafanyika. Hawataeleza nyinyi chochote kuhusu stima. Mambo yao ni mambo ya personalities. Mambo yao ni maneno ya fitina. Mambo yao ni maneno ya vitimbi. Na ndio mimi nataka niwaeleze, Kenya tunasonga mbele. And such leaders, people who have no agenda, they have no program, they have no plan, they are invested in insults, maneno ya name calling, personality issues. We want to tell them, Kenya is greater than leaders. Kenya is greater than you guys. Kenya is going to move forward. Ama mnasemaje watu wa Budalang'i? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wale jamaa mumewasikia wako na agenda? Mumesikia wako na plan? Wako na sera? Ati agenda hawana. Mpango, sera, mpango, agenda, hata akili hawana akili. Hawana akili. Mimi niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangetuambia mpango yao ya barabara? Si wangetuambia mpango yao ya ajira ya hawa vijana? Si wangetuambia mpango yao ya elimu ya watoto wetu? Si wangewaambia mpango ya kujenga taifa letu? Agenda wako nayo kweli? Mpango wako nayo kweli? Sera wako nayo kweli? Hata akili mkiwapima wako na akili? Bas. Na mimi sijasema hawana akili, Wakenya ndio wamesema hawana akili. Tumekubaliana? Budalang'i hoye! Busia hoye! Siasa ya Kenya imebadilika. Unajua kuna watu wamechelewa na akili ya zamani. Kuna watu wanafikiria ya kwamba matusi na kuitana majina na mambo ya fitina na mambo ya sarakasi na mambo ya ukabila ati inaweza kupeleka Kenya mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Budalang'i, fitina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Vitimbi inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Siasa chafu ya kuitana majina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Munasema fitina hatutaki, mambo ya ukabila hatutaki, mambo ya ubaguzi hatutaki, tunataka tushirikiane. Ama ni aje, my friends? Mimi niwaulize, wale watu wanajifanya sijui United nini, nyinyi mumesikia hawa watu wanazungumza mambo ya fitina, mambo ya sarakasi, mambo ya matusi, sijui Ruto hii, sijui Ruto ile, sijui Ruto ile. Mimi nataka niwaambie, Ruto ni mtu mmoja. Kenya hii iko na Wakenya milioni 56. Hawa Wakenya wanataka watoto wao wasome, wanataka watoto wao wapate kazi, wanataka hospitali ifanye kazi, wanataka barabara itengenezwe.